Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi.
Mmeweza kubadilishana uzoefu, mafanikio na changamoto za ujumuishwaji katika taasisi zenu na kukubaliana swala la jinsia liangaliwe katika mzunguko wa maisha ya utumishi toka unapoajiriwa hadi utumishi wake unapokoma. Nimeelezwa kuwa mliangalia swala la ujumuishwaji wa jinsia katika nyanja zifuatazo, zikijumuisha mchakato wa ajira, equal opportunity for employment. Mchakato wa ajira lazima kina mama wawe inclusive, lakini pamoja na kina mama wako wawe inclusive, tusije tukasema kwamba tunataka quality hizi, sasa sifa ya kuwa mwanamke ndio iforgo quality zingine. That's very important. Tuangalie nyanja zote, na kina mama, najua watoto wetu wa kike wanafaulu vizuri kwenye masomo mashuleni. Tuangalie qualities pamoja na kwamba swala la equal employment opportunity linatakiwa ku prevail. Mafunzo kwenye training, tusije tukajikuta tunakimbia wenyewe tu kwenda training kina baba, hapana. Na kina mama, capacity building is very important kwa kina mama. Mpango wa urithishaji wa madaraka na lenyewe ni la msingi sana. Namna ya kuwavutia na kubakiza makundi ya anuwai inayohitajika katika utumishi wa umma. Kwa hiyo tuangalie diversity, ni muhimu sana. Tunaangalia sio kina mama tu, lakini watu wote. Watu wote, diversity, lazima tuangalie watu wote wa inclusive katika ajira. Ustawi wa utumishi, taarifa za kiutumishi, gender human resource data. Ni muhimu sana ile data iweze kuspecify na kustreamline. Kina mama ni wangapi, wanaondoka wangapi, watabaki wangapi, composition percentage wise imebakia kiasi gani. Hivi ni vitu vya msingi sana, ndio vitasaidia sana kuweza kukamilisha hata haya mengine ambayo tunazungumza ya mpango wa rasilimali watu. Lalamiko likija mezani kwako, umeletwa wewe ni dapu, wewe ni daram, mwanamke amefanyiwa matatizo ya namna hii, usili take for granted. Lazima uliteka tena kwa serious note, kwa sababu ni lazima tubadilishe mindset. Ile akili tulizokuwa nazo zamani lazima tuondokane nazo. Mimi nilipo hapa niko sawa na wewe uko sawa na mwanamke yote, kuanzia ofisini mpaka nyumbani kwako, mpaka watoto wetu nyumbani, wa kike na wa kiume, wote wako sawa na capacity zao ziko sawa. Na wazazi watakubaliana na mimi, wenye mchanganyiko wa watoto, capacity ya watoto wa kike huwa ni kubwa sana. Wakipewa opportunity they perform wonders. Lakini sasa sisi tunatakiwa tukae tuhakikishe hizo opportunity tunaziavail kwa watoto wetu wa kike ili kusudi waweze kuexcel kwenye maendeleo ya ujumla. Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa ni pamoja na kuandaa mipango ya rasilimali watu ambayo ni jumuishi, program za kujenga uwezo, mentoring program kwa watumishi wa jinsia zote, viongozi kuhakikisha wanachukua muda katika kutambua watumishi wenye vipaji maalum kutoka makundi anuai na kuendeleza vipaji hivyo, kuangalia namna ya kuanzisha vituo vya malezi, daycare centers katika majengo ya ofisi ili kumfanya mtumishi aweze kuzingatia na kuwekeza muda wake katika majukumu ya kikazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi anuwai za kijamii, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Leila Mavika, anazungumzia faida ya rasimu ya mwongozo huo pindi itakapopitishwa.
Faida itakayotokana na rasimu hii kama ikishakamilishwa ni kwamba tunaamini kwamba watumishi wa umma wa makundi yote wataweza kufanya kazi vizuri, lakini pia swala la jinsia litaangaliwa kwa upana wake na watumishi wa kutoka makundi yote kwa jinsi zote wataweza kuwakilishwa katika nafasi mbalimbali, lakini kwa kuzingatia sifa na vigezo ambavyo vinawekwa, na wakiweza kujengewa ule uwezo, tunaamini watatekeleza majukumu yao sawa sawa. Wakati mwingine mtu anaweza akawa na sifa, lakini ile confidence, kujiamini katika kutekeleza, hana ile confidence. Kwa hiyo vyote hivyo vikiwezeshwa, tunaamini kwamba watafanya kazi zao vizuri.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi.